Kutokana na performance psychoanalysis ya coach Cedric Kaze kwa kuangalia mapungufu na mazuri aliyoyafanya, lakini akiwa ana train, akiwa anafanyia mazoezi upigaji wa mikwaju ya penalty, basi atakuwa na faida. Najua na kwa upande wao Simba, baada ya kuingia kwenye hatua hii, kila timu, kila benchi la ufundi watakuwa walichungulia kwa namna moja au nyingine kwenye kuimarisha ubora wa upigaji wa penalty. Lakini si hivyo tu, kuangalia ni watu gani ambao mentally wanamudu. Ni walisema na wataalamu wanaamini hivyo kwamba kupiga penalty sio swala la bahati, ni kitendo cha kisaikolojia ambacho kinaambatana na mafunzo sahihi ya muda mrefu. Sasa yule ambaye kwa asili ana ujasiri na ametrain vizuri anaweza akaisaidia timu yake ikafanya vizuri. Moja. Lakini la pili, walinzi leo wa magoli au magoli kwa timu zote mbili leo nafikiri watatupa burudani pia, kwa sababu ukiangalia namna wanavyo save mipira, walipokuwa wanashikilia mipira one against one walikuwa ni wazuri sana. Belo ni mzuri kwenye eneo hilo, pamoja na Shikalo Farouk ni mzuri kwenye eneo hilo. Kwa hiyo tutegemea umaridadi na ubora na ufundi wa wapigaji kwa kupata principles za kupiga mikwaju ya penalty. Jesse John
Mwaka 2010
nzuri sana kama atapiga penalty kwa namna anavyopiga pasi zake huyo bwana, na mashaka hatatumia nguvu, lakini calculations yuko vizuri.
Lakini mara nyingi wanaotiwaga hapa na magolikipa hawa. Haya,
Penalty nzuri nilisema ni left footer na ametendea haki, amepeleka upande wake wa kulia ambapo kikanuni na kwenye biomechanics principles yeye anapiga upande ule na target inakuwa ni bora sana. Ile penalty imekwenda karibu na nguzo, kitaalamu anasema iwe ni nusu mita, 0.5 mita kutoka kwenye mlingoti kuja chini, na kwenda juu inatakiwa kuwa 0.5, lakini amechagua engo na amepiga kule kule. Kwako Jesse John. Nzuri, wote wanaobei kwenye principles za maumbile yao biomechanically. Wale huyu Kisinda ni right footer, kapiga kushoto kwake ambayo principle inakubali, lakini wewe kuona amepiga karibu chini ya mtambaa panya kile, kwa hiyo wanatafuta engo. Kaata amepiga kushoto kulia kwake ambako ni sahihi kwa sababu ni left footer, na goalkeeper amekwenda na Sharuku alikwenda. Kwa hiyo tunaweza tukaona tofauti na juzi ambapo mipira mingi ilikuwa inakwenda engo moja.
Meddie Kagere anakwenda Paul Godfrey.
Kwanza Jesse John amehesabu hatua 6 akaenda, alitaka kulenga far post. Yeye ni right footer, engo ile ni ngumu sana kwa kawaida. Target yake ambayo ni sahihi ilitakiwa apige kushoto kwake, ambayo target inakuwa inaonekana kwa principle upigaji wa penalty, lakini yote kwa yote alijitahidi kumwandaa goalkeeper. Kwako Jesse John. Mali Deshi Kakolanya ameigusa ile, lakini nafikiri alipiga blockbuster akapiga mashine. Ananikumbusha enzi za marehemu Hamisi Tobias Gagarino. Yeye alikuwa anakuonyesha engo, hapo anapiga mziki, wewe ndio mwenyewe ujikange. Jesse John.
Kopa Mugalu, Simba wameshakosa matumaini pengine wachezaji, naona kama morali umeshuka.
Hapana, kama ni wachezaji kwa level ya Simba na Yanga, una sababu ya morali, kwa sababu bado kuna nafasi 3 4, kwa hiyo unatakiwa kustende yake ni kutulia tu. Bahati mbaya walimu hawaruhusiwi kwenda kule katikati.
Kopa Mugalu
Ameiburuza sana chini.
Mukoko Tonombe
Amekwenda, amehesabu hatua ambazo zilikuwa zinaonekana wazi taratibu, na akapiga. Nimesema kwa miguu ya kulia kule engo anayoitafuta. Medi kakosa kwa kupiga engo ile, na Mukoko Tonombe amekosa penalty kwa kupiga engo ile ile, wakati wao ni right footer. Hapo principle imekataa. Jesse John
anakwenda kupiga, anakwenda Mauya. Mauya anakwenda dhidi ya Daniel Kakolanya
alifunga goli penalty ya mwisho juzi.
Juzi.
Amekuwa taratibu na yeye ni right footer, akaa kama anataka kupiga kushoto kwake, Kakolanya akaitika abe, akaipeleka sokoni bila kuwa kizuizi chochote. Bonge la penalty, naweza kusema the best penalty katika penalty ya leo. Jesse John
anakwenda kucheza penalty sasa, kupiga Gadiel Michael. Gadiel Kamagi Michael anakwenda kupiga penalty.
Mezuga hapa akaselelesha, akawahi kuondoka Shikalo, lakini mpira ukapita pale pale alipoondoka.
Saidi Ntabazokiza, Saidi Sedu Ntibazonkiza anakwenda.
Saidi anakwenda, Saidi Ntibazonkiza anajivuta 1 2 3. Mashabiki wanaomba wa Simba Kakolanya acheze. Wachezaji wa Yanga wanapiga magoti, wanaangalia skrini upande wa kusini. Ntibazonkiza anatishia, anapiga kule, Yanga bingwa! Wachezaji wa Simba wameloa hoi, wamekaa chini pale. Yanga wanachukua kombe hili. Michuano ya 15 Mwalimu Kashasha.
Wana jambo lao wananchi, jambo linatekelezeka, jambo limetimia. Wameonyesha uwezo kwenye penalty shootout, walishinda mechi dhidi ya Azam, wanashinda tena leo kwa penalty bora kabisa. Lakini lazima tukubali, shujaa hero wa Yanga ni goalkeeper Farouk Shikalo aliyefanikiwa kucheza penalty mbili, amewabeba wenzake, kabeba brand ya Yanga, kabeba timu nzima na wachezaji kwa jumla. Ilikuwa ni bonge la mechi, penalty nzuri, kila mmoja ameonyesha ufundi. Nilisema awali, uwezo wa magolikipa utaamua hatima ya magoli yatakayopatikana kwenye mikwaju ya penalty. Jesse John.
Nilisema awali kwamba Yanga wanahofu mwalimu baada ya juzi kuwatoa kwa penalty wenzao hapa wa penalty zile ambazo Shujaa walicheza kwenye mechi ya kuingia nusu finali Azam.
Azam. Naam, wana uzoefu, lakini nadhani kulikuwa na msisitizo, kulikuwa na concentration kwa kujua hii ni knockout, kwa nadhani aliendelea kucheza, na nafikiri katika eneo hilo ameonekana Faruku ni bora, na ndio maana Metacha nadhani hawakumpa nafasi sana, lakini ameonyesha toka mwanzo. Nilisema one against one, ameonekana kuwa mzuri na anaangalia mipira, anafuata, na katika hali ya kawaida anaweza akawa ameisaidia sana timu kuqualify, ameivusha nusu finali, ameipa ubingwa kwenye fainali ya 15. Jesse John.
Anakwenda kuchukua namba sasa.
Bila shaka, kwa sababu mpira unachezwa wazi na ni vigezo. Kwa hiyo criteria, kama anaweza kuwa mlinda mlango bora kwenye mashindano nusu fainali na fainali, maana yake ni kwamba wataamua wenye timu yao. Jesse John.
Mashabiki wa Yanga wanashangilia kule vimwerumweru uwanjani. Mashabiki wa Yanga wanashangilia, wachezaji wa Yanga wanaruka ruka uwanjani, wanajipongeza. Ama kwa hakika walikuwa na jambo lao leo. Mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi yuko hapa. Aziza Hassan alitabiri, alisema na itabiria Yanga ushindi katika mchezo huu wa leo. Aziza Hassan alitabiria ushindi mchezo huu wa leo, kwamba katika mikwaju ya penalty pengine unazungumzaje?